Na soda. Hizo ni machakula za mapepo, ashindwe, shetani ashindwe kabisa. Siku moja nikamuuliza, kwa nini unakatanga chakula usiku? Akaniambia, mama, kuna mwanamke anakujanga usiku ananilisha. Akanipatia chips na soda. Bwana asifiwe. Sababu mtoto wangu alitoka hapo. Akawa anaenda chini, anaenda ni Christmas nikamnunulia trouser ya size 24 na alikuwa anavaa 26. Mpaka nikachukua mshipi nikafunga mtoto, suruali inamwagika. Mtoto akitembea hivi unaona ni kama anarushwa na upepo. Anarushwa na upepo. Nikasema hapana, hii si kawaida. Nitafanya nini? Nikawa tu naomba. Nakumbuka kuna wakati hata nilikesha nikiomba kwa nyumba. Can you imagine? Unaenda kuosha kwa nyumba yako. Ninaomba, hapana, nasikia wote niendelee kuomba. Kumbe Mungu alikuwa ameniandaa nikutane na mtumishi wa Mungu. Wakati huyu mtoto siku moja nilienda na mapepo huogopa. Tukiwa kwa njia tukienda kuomba, kakaangu ananiuliza, tunaenda wapi? Tunaenda wapi mama? Nikamwambia tu twende. Ukamwambia mwende kwa muombe, anasema hapana, mimi sitaki. Lakini siku ilifika mtoto wangu akakuwa delivered. Bwana asifiwe. Kwa hivyo acheni niwaambie tuache kuishi maisha ya comfort zone. Kuna watu hawalali. Kuna watu hawalali wakituwazia kutumaliza, kutuua. Nilikuwa naishi na mtu kwa nyumba, kumbe ni devil worship na sijui. Wacha nitoboe. Wacha nisaidie shetani. Ningeenda kwa nyumba. Wacha niaibishe shetani. Nasikia tu niseme. Unaenda kwa nyumba, mtu anakuja asubuhi kutoka kazini. Ukienda nje unakutana na mtu na umemwacha kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba amelala. Shetani ashindwe. Shetani ashindwe. Ukimuuliza kwa nini ninakuacha kwa nyumba na ninakutana na wewe nje na ninakupata tena kwa nyumba, anacheka. Shetani ashindwe. I'm living because of the blood of Jesus. Unaweza ishi na watoto lakini Mungu hawezi akakuacha. Mungu hawezi kukuacha. There is more power, the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Nimeishi sababu ya nguvu za Mungu, nimeishi kwa sababu ya damu ya Yesu. Nimeishi sababu ya damu ya Yesu. Watoto wangu wameishi kwa sababu ya damu ya Yesu. Sasa ile imebaki, nataka kutangazia shetani yangu imeisha. Nataka kukamata hao wachawi. Nataka kukamata hao madevil worshiper. Niwaambie hakuna damu ya Yesu. Wenye wanaitishanga damu za watu, naonyesha damu ya Yesu. Wapenda tusimame. Ukienda mahali, Mungu anakupatia discerning spirit. Unasema huyu ni mchawi. Ukienda mahali, unasema huyu ni devil worshiper. Unakamata, unamkamata before akukamate. Unamkamata before akukamate. Unaachilia moto. Unaachilia moto. Unaachilia moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nataka kusema damu ya Yesu imeniwezesha. It has been my song, the blood of Jesus. Damu ya Yesu imenifanya niishi mahali naishi. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Haleluya kanisa.